Pongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana unayoifanya kwenye mkoa wetu. Naomba tumpigie makofi sana. Mimi ni miongoni mwa watu wengi wanaounga mkono spana unazozipiga katika mkoa wetu. Masuala ya haki, masuala ya maendeleo hayataki utani wala hayataki kucheka cheka na watu. Kaza buti na tuko nyuma yako. La pili, toka umekuja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi hata kitambi kimeanza kutoka kidogo, kwa sababu mzigo mzito uliokuwepo unahangaika nao, haucheki na watu. Nimeangalia wamachinga wako pale, kabla ujaja walikuwa wanateseka wamachinga, wananyang'anywa vitu vyao, wanafukuzwa barabarani. Sasa tunajiuliza, rais ni yule yule, kabadilika mkuu wa mkoa tu, Arusha imetulia. Kwa hiyo tumejua mbaya wetu ni nani. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, endelea kuwalinda wanyonge, wanatakiwa wafuate sheria, wafuate taratibu, lakini kama kuna zoezi lolote lazima lizingatie utu wa binadamu. Nakupongeza sana. Na juzi juzi nilipita sehemu moja pale, nilikuwa na katibu wangu huyu, nikaona wale mgambo walikuwa wanawanyang'anya vitu watu. Nikampigia simu mkurugenzi wa jiji, akaniambia mbona ile zoezi tumeshalifuta, ukimuona yoyote uje uniambie. Kwa hiyo niwaambie wale mgambo, mkurugenzi amesema ameshalifuta, naomba msitutafutie ubaya na wananchi wenzetu. Jambo la pili, la tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla hujaja ilikuwa migogoro kila siku hapa. Utasikia bajaji hawaelewani, bodaboda hawaelewani, haisi hawaelewani. Toka umekuja hakuna mgogoro. Sasa tunajiuliza alikuwa anautengeneza ni nani? Kwa sababu kazi ya kutafuta riziki anapanga Mungu. Binadamu akiamua mwenyewe kupanda bajaji ni haki yake, akiamua kupanda pikipiki ni haki yake, akiamua kupanda haisi ni haki yake. Hatuwezi kuwalazimisha utumishi usafiri wa kutumia. Lakini toka umekuja vurugu zimeisha, maandamano yale hatuyaoni. Tufuatilie nani alikuwa nyuma yake, mbona umekuja dawa imepatikana. Kwenye wamachinga tulikuwa tunaombi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu maeneo ya kufanyia biashara ni madogo. Siku za nyuma wamachinga walileta ombi, kuna baadhi ya barabara baada ya saa 12 jioni zifungwe, waruhusiwe kupanga vitu vyao, wafanye biashara, wapate riziki zao. Hasa zile barabara ambazo haziko bize sana, sio kama barabara ya Uhuru, ile barabara iko bize sana, ziko barabara za ndani ndani huko sasa zikachaguliwa zikateuliwa baada ya kukaa na viongozi wa machinga, ukafanyika utafiti. Hilo jambo litasaidia sana kuleta amani kwa wananchi wenzetu. Lakini jingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni shukrani zangu za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Toka umekuja, mimi ukiniambia niseme Samia mitano tena, nasema Samia mitano tena tena na tena na tena, kwa sababu wananchi hao walikuwa wanapewa chuki na baadhi ya viongozi wa serikali, walikuwa wananyanyasa watu. Leo umekuja kiongozi unajali watu, unaona watu hawa wana imani na rais wao. Daktari Samia oye! Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi hatuna sababu yoyote ya kuto kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna mkoa umependelewa kwa maendeleo ni mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepewa mradi wa TACTIC sisi jiji la Arusha. Mradi wa TACTIC unakwenda kujenga stendi ya kisasa ambayo tenda imeshatangazwa, mkandarasi ameshapatikana, wanasubiri tu kusaini mkataba, mkandarasi aweze kuripoti site. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ukatusaidie kusukuma mkataba usainiwe, mkandarasi afike site, tupate stendi yetu. Hapa tunapofanyia mkutano leo panatakiwa kujengwa soko la kisasa Kilombero na kule kwa Mulombo. Tenda ilishatangazwa, mkandarasi kashapatikana, bado kusaini mkataba. Tusaidie kusukuma mkataba ukasainiwe, tupate mkandarasi, tupate maendeleo. Kwenye mradi wa TACTIC kuna barabara za lami, tunaomba utusaidie. Kuna barabara ya Engo Sheraton, mkandarasi anasuasua. Wananchi wa Sinoni wana changamoto kubwa, waliomba wapate diversion pale. Mkandarasi anakatakata kona tu, anajenga barabara sehemu fulani, wananchi hawana mahali pa kupita. Tusaidie yale makubaliano yetu ya mkandarasi kutengeneza njia za mpito Za wananchi wakati barabara inajengwa aende akazitengeneze, ili barabara zile wakati zinajengwa isiongeze kero kwa wananchi, bali ilete amani kwa watu wetu. Daktari Samia pia anatujengea barabara Olasiti kule kilomita 4, mkandarasi pia yuko site. Anatujengea barabara pia kwenye eneo letu lile la kwenda stand ya Bondeni City, mkandarasi pia yuko site. Umesema vizuri hapa, Rais Samia anatujengea pia uwanja wa kisasa, uwanja wa Afcon bilioni 286. Na juzi mchakato ambao ulianza kuuchagiza wewe ulipoingia tu mara ya kwanza, nakumbuka hoja yako kubwa ya kwanza ilikuwa ni barabara, na ukataka tushirikiane kujenga hoja ili tupate barabara za ziada kiasi cha kilomita 50. Kazi ya kwanza tumeianza juzi Dodoma, baada ya wewe kujenga msingi kwenye jambo hili. Tunataka tupate barabara za lami kwenye uwanja wa Afcon kati ya Olmot yote ile, barabara ya Njoro, barabara ya kutoka bypass na maeneo mengine yote ambayo wenzetu wa TARURA wameyapendekeza ili kazi iweze kwenda vizuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi najua tarehe 3 anakuja katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Nchimbi, na atafanya pia mkutano wa hadhara hapa hapa kuanzia saa 8 mchana. Naomba wananchi wote tuliohudhuria hapa na wale wasiokuwepo tuje tuungane na katibu mkuu wa chama chetu ili tuendelee kupata taarifa za utekelezaji wa ilani na tupate pia matokeo ya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo tayari mkuu wetu wa mkoa ameshaianza. Kwenye kumalizia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi leo nimefarijika sana, nimepata amani. Najiuliza, ungekuwepo miaka miwili iliyopita tungekuwa na Arusha ya namna gani? Angalia changamoto zilizojitokeza hapa. Ndio maana wakati unapewa taarifa asubuhi, kuna kiongozi mmoja alisema eti mambo hayaendi kwa sababu ya mgogoro wa mbunge, baraza la madiwani na wataalamu. Haya mlioyaona yote, kuna sehemu mbunge anaingia hapa. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sasa hivi baada ya kuridhika na kazi yako nimetulia, wasinichokonoe. Wasinichokonoe, wasinifatefate na watimize wajibu wao. Mheshimiwa DC alitakiwa akuambie kwa nini mambo kwake hayaendi, asimsingizie mbunge. Mimi sio mtendaji wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Hiyo ni ishara pia kwamba ameshindwa kuwasimamia wataalamu. Ndio maana mkuu wa mkoa leo unafanya kazi za kwenye wilaya, mambo yote alitakiwa yeye awe ameyamaliza. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi namuheshimu sana na nimejitahidi kumkwepa sana kwenye kazi zake, kwa sababu nataka amani kwenye jimbo letu, nataka maendeleo. Kwa hiyo namuomba asinichokonoe, kwa sababu sina mpango wa kugombana naye na asinilazimishe kugombana naye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nakuunga mkono kwenye kazi unayofanya ya kupambana na wezi, kazi ya kupambana na mafisadi, kazi ya kupambana na wavivu. Tunaopata hasara ni sisi, mimi na madiwani na wenyekiti wa serikali za mtaa na marais, tutakwenda kuomba kura kwa wananchi. Mambo yasipokwenda haya, tutakaopata hasara ni sisi. Ndivyokuwa nasema Arusha kuna wizi, Arusha ni shamba la bibi, mambo hayaendi. Walikuwa wanasema Gambo ni mbaya. Sasa leo wamekuja kiboko yao, mpigieni makofi. Na mimi naungana kabisa na wewe, unaposimamia haki, unaposimamia ukweli, utapigwa vita na majungu kwenye kila kona ya nchi. Lakini wanaosimamia haki mlinzi wao huwa ni Mungu na wala sio binadamu. Nataka nikwambie Mungu ataendelea kukulinda, endelea kuchapa kazi, tetea watu wanyonge hawa. Na hakuna atakayefanya kazi milele. Tutafanya kazi kwa kipindi ambacho Mungu ametukadiria, muda tutakaopewa, hata kama ni masaa 24, lazima kazi ya Mungu ifanyike. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi, kwa sababu pia baada ya mkutano wako huu na mimi pia baada ya pia na mkutano wa katibu mkuu, nitaandaa pia mkutano wa kijimbo wa kuja kuwaeleza wananchi maendeleo mbalimbali. Nisingependa nitumie fursa hii kupoteza muda mwingi sana. Nataka niwaache wananchi wenzangu watumie fursa ya kujimwaga na kumwagika ili waweze kusema changamoto walizokuwa nazo, na mimi niko na wewe mpaka tufike mwisho wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, nashukuru sana, na ndio Mheshimiwa DC, tufanye kazi, acha chokochoko.
Arusha oye!
Hawa ni watani wa jadi, wanajuana hawa.